Silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Hapana nini umemwita mdogo wako mzalilishe? Ananichamba. Mimi nanuka sasa, mnanichamba sasa. Haya, kanichamba na ndoo ndogo.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano, ndugu nao wamekuja jua nanifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba, dogo naye
Na wewe nisikilize. Yaani wewe mimi yani nimekaa ndani nikajua mtu wa maana. Yaani nikajua nimeongea naye bonge la dili. Kumbe unakuja kuni
Unaona shemeji yangu nilikwambia?
amejiongeza, kachukua simu ya mchumba ameteleza, alipopeleka na yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Nakwambia huyu ndani itakuwa ondoke. Unamwona anapokujibu toka mpaka kujibu sisi
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Sasa uje kule. Alafu ukisha kuja utauwasha huo moto hapo nyumbani.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini? Na wapambe nao wanaingilia kesi sio wahusu, mashemeji nao wanaingilia kesi sio wahusu. Huyu anasema vile, huyu anasema hivi, ili mradi nyumba yangu ikose maelewano, ikose
Sawa mume wangu. Lakini nataka kujua anaondoka lini huyu mwanamke.
Tatizo mke wangu, tushayaongea haya.
maelewano. Kosa langu nini?
Wewe unazidi tena kuyarudisha nyuma kweli? Unapenda kila dakika turudie. Hivi vitu tushavizungumza na tumeelewana. Tatizo nini tena?
Sio kurudia mume wangu, hata mimi nastahili kujua.
Wewe hapo hapo unataka kujua nini? Sikiliza nikwambie. Kuwa mjanja, umesikia eh? Umesikia? Nimetoka kwangu nimeacha shughuli. Cha kufanya huyu mwanamke aondoke humu ndani.
Niza.
Wewe, naomba unisikilize. Huna mamlaka na jukumu lolote la kunisema mimi. Wewe unanisema mimi kama nani? Eh? Unanichamba mimi? Nimekuleta huku unafugwa kama anavyofuga huyo. Unaongea hivyo kama nani? Eh?
Sio na kuchamba.
Kweli? Eh? Umemleta mdogo wako anizalilishe. Mmeitana kunizalilisha, si ndio?
Hapana.
Hapana nini umemwita mdogo wako mzalilishe?
Hapana.
Ananichamba? Mimi nanuka sasa, mnanichamba sasa.
Hapana mume wangu. Hapana mume wangu.
Haya, kanichamba na ndoo ndogo, kampe ndoo kubwa, anichambe nitakate sasa.
Shemeji sikiliza. Shemeji sikiliza, sio kwamba tunakuchamba.
Eh.
Mimi nakurekebisha huyu mkeo.
Naza.
Haya mimi wakushikilia. Sawa, nimekubali. Sumelemo, sumamo, kumleta mdogo wako mnizalilishe, nizalilisheni sasa.
Hapana.
Faidika wewe. Unanichamba mimi wewe? Unanichamba mimi?
Sikiliza shemeji nikwambie, sio kwamba nakuchamba, mimi nakugia ukweli wako.
Eh.
Wewe mwanamke katoka huko na wewe unakuja unampokea.
Naza mdogo wangu.
Tunakwambia ukweli, humu ndani mtu
Hapana Naza mdogo wangu, sikiliza.
Eh, jamani, wewe
ataondoka.
Mdogo wangu.
umemleta mdogo wako anizalilisha mimi? Eh?
Sikiliza, sasa tunakuchamba shemeji.
Naza mdogo.
Yaani nakwambia dada yangu umemtoa kote, hujamtoa mapolini, sawa eh?
Eh? Eh.
Naomba huyu mwanamke wako umtoe, yaani umtoe.
Sasa subiri nikakuletea beseni unisuuze.
Sikiliza dada.
Na kila niwaambieni, endeleeni kuichamba, naenda kukuletea beseni sasa unisuuze.
Sawa, sawa.
Eh, unisuuze sasa.
Sawa, nenda kaleta ile beseni na wewe nisikilize. Yaani wewe mimi yani nimekaa ndani nikajua mtu wa maana. Yaani nikajua ni nimeongea naye bonge la dili. Kumbe unakuja kuni kani wewe dadangu ukoje?
Lakini Naza mdogo wangu, mimi nakuelewa, najua umekuja kunisaidia. Lakini utambua ni mwanaume wangu, naongea naye taratibu na nilikuwa nampeleka kwenye sehemu ambayo tunatakiwa tufike na alikuwa kashaanza kuelekea. Hasa hata hivyo ulivyomfanya mpaka kaondoka ndani. Nafikiri nitapata hata nafasi ya kuongea naye mimi.
Sikiliza nikwambie, wewe unataka ufike naye wapi? Unataka ufike naye wapi?
Lakini Naza mdogo wangu, mimi nikupo naongea naye taratibu ili nimlete kwenye pointi yetu ya msingi.
Pointi gani? Wewe pointi gani unataka kuongea naye yule?
Na
Pointi gani? Niambiani wewe nikajua wewe wa kwanza utakuwa na akili nyingi. Mimi nimejitolea kwa moyo wangu wote kukusaidia wewe. Lakini wewe leo ndio unakuja kunilipa hivi. Yaani unataka unisnitch sasa, si ndio eh?
hapana Naza mdogo wangu, naelewa, lakini hivi vitu vinataka tuende taratibu mdogo wangu.
Sasa nisikilize. Wewe mke wa kwanza, wa pili umeletewa na watatu yuko njiani. Sasa utajijua mwenyewe. Yaani mimi usinishirikishe. Umesikia? Yaani usinishirikishe kabisa katika mambo yako, utajua mwenyewe bwana.
Kosa langu nini? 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 Kosa langu nini?
Ah! Mwenyewe huyo.
Ndo mimi huyo.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Gonga kwanza tatu. Ni aje hapo kwenyewe.
Utawala.
Chega tu.
Sasa nisikilize sasa.
Ehe.
Umeona mguu ni kwa kwako.
Ehe, nipangilie sasa bwana.
Hebu sasa nisikilize sasa.
Eh.
Mimi kuna mbani nimekuja nalo hapa nalisebenza eh.
Nisebeni. Yaani unajua uko kwenye nilipotoka.
Eh.
Kuna jamaa kutoka kuuliza simu sio muda mrefu yani. Yaani kama uliota mwananga.
Ah.
Mule mule umepita.
Basi sikiliza, haina haja ya kuchelewa. Tambara ili hapa hili. Chuma hiki hapo.
Samsung macho matatu hiyo.
Si yenyewe hii kabisa hii mwana.
Nakwenda. Yaani hapo ina zero lololo ina nini yani hiyo. Mimi kuleta kitu feki sasa.
Yaani umecheza, yani hapa humu tu.
Hiyo yenyewe.
Humu tu.
Sasa hapo nakusikiliza wewe sasa. Tujilimbwase wewe sasa.
Hii unaipiga ngapi kwanza?
Hiyo mbili. Yaani inamaanisha 200,000.
200,000. Mbili.
Sasa mbona umeguna sasa?
Ah. Sio mchezo, yaani hapo kwenyewe amna jua mwenye shamba. Hapa tunapiga laki.
Sikia sasa mshikaji wangu.
Yaani hii ndio bei ya sasa. Kama utaki shika nenda nacho.
Sema nini baridi? Mteja si yupo?
Yupo uhakika.
Kama yupo utawala. Sema sasa kuletea ugai gai. Wewe kajisemeze mbala ili hapo tuishi kibosi.
Hapo kwenye baridi. Naenda kusogeza kwa nisikilizie kama kesho nipate hapa.
Au basi baridi basi mimi natoka.
Yaani hapo umepiga alafu mwenyewe ndo nitaenda kwa hapo tunaongozana.
Ondoka kama unaondoka.
Mwenyewe naenda huko kwa hapa huko huko tuanze tu.
Majirani! Niambie shoga yangu. Kosha mpata.
Yaani wewe bwana, mi wa kuchezewa? Yaani mi niamue kumsaka mtu afu nimkose? Naanzaje kwa mfano? Ninavyokuambia sasa hivi mama, niko mjengoni. Yaani niko hivi. Mambo hivi.
Wewe.
Kama unavyoniona mwenyewe, kwani unioni eh? Nilikuwa hivi.
Wewe jamani Diana.
Ndio hivyo.
Basi na mimi hapa.
Umeshaanza sasa. Umeanza.
Bwana jamani Diana.
Sema nini? Wewe usijali. Nipe siku hizi mbili.
Mbali
Ukishanipa hizo siku mbili, mimi nakuja kukuchukua, tunaenda wote mjengoni. Sasa nini?
bwana, siku mbili nawe mbali.
Sasa siku moja wewe subiri na seti mambo hizo siku hizi mbili, tunaenda wote kukaa wote mjengoni, na sijui kama tukifika itakuwaje yani. Yaani ninavyokujua macho.
Diana basi basi siku zende haraka haraka.
Aha.
Jamani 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 jamani, mimi nataka niende huko nikapaone.
Na wewe unapenda kula wewe? Mle ndani mle. Yaani chakula kibao kwenye freezer nakwambia. Na nikitoka kula hiki na kula hiki. Nikitoka hiki hiki we. Nakwambia ni hatari.
Wi.
Ha?
Nataka nishangae Diana, unene umepata wapi? Kitumbo hichi kilikuwa bado hakitaka kionekane. Sasa hivi kirangi kimenawiri. Mwili mwili, tumbo hilo.
Ha? We.
Sasa angalia mimi rafiki yako.
Unazidi kukonda kila kukicha. Sema usijali.
Ndio mimi nataka uniite sasa huko.
Mimi nitakufanyia mpango, lazima uje kule.
We.
Alafu kisha kuja. Ah, sijui tutauwasha huo moto hapo nyumbani mpaka watakoma wenyewe.
Ndio maana nakupenda jamaa rafiki yangu.
Au sio? Ndio hivyo.
Na mimi nifanye tu niende.
Wewe watu ondoa shaka kabisa. Yaani wewe lazima twende, lazima tutimbe pale.
Lakini usia wa bure. Tulia kwenye ndoa. Umehangaika umempata. Tulia shoga yangu. Maisha mtaani kuna sisi unayajua. Na unayafahamu vizuri kindakindaki. Ukinengeneka huko, ukirudi huko, maisha yatakufunza wewe.
Sasa wewe nani tena anayetamani kurudi kwenye hiki kijumba? Eh? Mi niko mjengoni mama, afu nitamani kurudi huku. Eh?
Usituchambe basi. Usinichambe, maana kosa kunichamba mimi.
Sijasema kama nakuchamba ila tunaelekezana tu. Wewe na uchelewagi kupani. Basi. Haya.
Ndio ufanye ndio nitoe.
Chaniboa. Nishakwambia siku mbili, hata usijali, ondoa shaka kabisa. Nisikilize mimi.
Hawakusumbui huko nyumbani.
Ha? Wewe naona umenisahau. Aya, mimi wa kunisumbua nani huko kwanza?
Wewe.
Eh? Umesahau moto wangu eh?
Nakujua. Nakujua.
Umenisahau nauliza?
Sawije? Naanzaje kusahau?
Ah, yaani huko nyumbani huko sioni wa kunisumbua. Na hivi sasa ninavyokuambia nakaribia kuwa mama mjengo.
Wewe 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 wewe. Hey.
Kijana umetulia.
Samahani. Nilikuita sana, nilihisi uko ndani kumbe ulikuwa umetoka.
Ndio kwenye mizigo kwangu, unajua vijana sisi.
Haya bwana, nisaidie basi kuniletea simu yangu, ipo kitandani pale chumbani kwangu.
Simu.
Simu yangu.
Kitandani.
Ndio.
Basi ngoja nikuchukulie. Mbona sijaiona simu kitandani?
Simu hujaiona vipi? Wakati simu ipo hapo kitandani nimeiweka. Mimi nikaja hapo kupumzika.
Sijaiona.
Ipo kitandani pale juu tu nimeiweka. Hebu acha masiala basi.
Sasa mimi nakutana naye au shehe kutania. Mimi niko serious.
Sasa kama ulikuwa hutaki nikuagize, si ungesema tu ningeipata mwenyewe.
Sijaiona simu kitandani pale.
Kama bwana ulikuwa hutaki unipatie simu, si ungesema tu ningeenda mwenyewe toka mwanzo.
Sasa vizuri hapa kuna sehemu mama umeiweka ila kitandani simu hamna pale.
Nimeweka kitandani bana. Simu yangu. Simu yangu nakuuliza iko wapi? Simu yangu nimeiacha pale kitandani na nimeacha nimetandika kitanda nikaja hapa sebuleni kupumzika. Haya, simu yangu imeenda wapi? Eh? Simu yangu ilikuwa kitandani nimeiacha pale nikaja kukaa hapa, simu yangu iko wapi? Naitaka simu yangu, unaishangaa nini sasa?
Hebu nisikilize kwanza. Kwa hiyo unaniambia unataka simu yako, kwa inamaanisha mimi najua ilipokwenda hiyo simu yako.
Kwa nani? Sijataja mtu, sijakutaja wewe. Nimesema nataka simu yangu, tena naitaka sasa hivi. Yaani mtu natoka, natandika kitanda, naacha pale kitandani juu, nakuja kupumzika hapa, simu imepotea na mtu ndo wewe niliyekuagiza ukanichukulia simu.
Hebu nisikilize. Sasa wewe, sijui unasema simu yako utandika kitanda, sijui umeweka simu kitandani, mimi nilikuwepo.
Eh? Siku hizi kuna mapepo ndani. Yaani mpaka tumefikia hatua ya kuibiana simu.
Sasa wewe unataka simu yako, mimi na simu yako.
Nataka simu yangu, tena naitaka sasa hivi. Kwanza subiri.
Umeona? Umeona?
Simu yangu nataka.
Umeiona simu?
Naitaka simu yangu, haiwezekani wewe ndio umetoka ndani.
Umenisachi dada vipi? Yaani mpaka hebu tulia kwanza, hebu kwanza ushanivunja heshima.
Alafu sasa
Yaani unapaka umefikia hatua mimi unanisachi. Sasa unaona humu ndani wewe pasha kuchoka, ushatoka kuishi humu ndani. Sasa utaondoka.
we baba wewe. Nahisi kama vile unataka kunizoea. Nasemaje mimi simu yangu naitaka. Haiwezekani simu ipotee humu ndani.
Yaani umefikia, hebu sikiza, umefikia hatua mpaka mimi kunisachi. Unaingia mifukoni mwangu mimi.
Na mtanijua upande wangu wa pili.
Yaani mimi mwizi.
Yaani tunafikia hatua mpaka tunaibiana simu.
Mimi mwizi. Sawa. Ila lazima utaondoka humu ndani. Yaani nakwambia ni wewe, haki ya Mungu nakwambia ni wewe, lazima utaondoka. Yaani mimi mwizi. Yaani mimi mwizi. Sawa.
Yaani simu yangu mtake msitake mtairudisha. Haiwezekani mvuke mipaka mpaka simu yangu mnichukulie. Hivi kwani hii nyumba ipoje lakini? Eh? Yaani wanafikia tu mpaka simu yangu ananibebea. I say.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea.
Wewe dada mchawi nini wewe? Ni wewe.
Ni mchawi mwenyewe. Mimi nani ni mchawi?
Haya, kutaka kutoa mimba yangu vipi tena?
Wewe ndio mchawi.
Vipi?
Kwa mimba gani ambayo haina baba?
Ah, eti haina baba.
Haijulikani kama ina baba kama nani kwa mimba gani?
Wewe dada alafu wewe dada usifikiri nimekaa kimya kabisa nimekuogopa sawa?
Ambayo haina baba haijulikani ina baba ina nini? Kwa mimba gani? Mimba yenyewe haina baba hiyo.
Umesikia?
Wewe nyumbani kwangu unaondoka.
Sikuogopi hata kidogo, umesikia? Nyumbani kwako unaona nimekukalia kimya mnakuta kukalia kama vile wewe.
Wewe umeshakataliwa nyumba yako utaondoka.
Siondoki nishakwambia.
Utaondoka. Wewe
Siondoki nishakwambia, sio nao unaona usikii kama nakuogopa.
unaondoka. Wewe mtumba wewe.
Hebu tulia, tulia, tulia. Hivi nini mbona mnakuwa mnapenda kuweka vurugu vurugu?
Liangalie kwanza.
Mwambie shemeji yako mwenye roho
Hebu tulia basi.
Wewe
mbaya huyo.
Tulia shemeji.
unaondoka nyumba yangu mimi unaondoka.
Siondoki.
Shemeji, hebu naomba. Hebu nisikilizeni
Kaka wewe
Kwa mimba kazi
basi.
utajibanduka wala
kwangu
Hebu naomba
sitoki.
sikutaki.
nyamaze.
Lione kwanza.
Mwambie wewe shemeji yako mwenye roho mbaya huyo.
Oa, hizi vurugu za nini jamani? Sio tutatoka bwana.
Aondoke.
Ah.
Mimi simtaki nyumba kwangu.
Roho mbaya ndio imekujaa kutoa utaki mchenzi nini wewe?
Liondoke. Lione kwanza.
Yaani mpaka mnanichanganya. Sijui hata nifanye nini? Shida nini shemeji?
Shida hujui. Mtoleni kidogo chenu kiondoke na shida unajua.
Kinyoki siondoki, utaondoka wewe mwenye roho
Ondoke.
Bwana,
mbaya yako.
Naona wewe
sikilizeni.
Nishakwambia siondoki.
unaondoka. Lione. Lione tumbo lione.
Hebu tulieni basi. Hebu shemeji naomba mnisikilize.
Tumbo ule lione.
Nisikilizeni basi.
Unazalisha zalisha
Muombe mwenyewe.
Hebu nisikilizeni.
haujaolewa.
Oh, shemeji hebu tulia. Na dada hebu tulia.
Siondoki. Mwambie wewe shemeji yako mwenye roho mbaya.
Tulia basi wewe dada. Tulia, naomba utulie. Shemeji, afu mimi nakuheshimu bwana. Naomba tuheshimiane bwana shemeji. Mimi unajua nakuheshimu shemeji yangu. Naona humu ndani mshanifanya mimi kama bodyguard wenu. Niache kwenye mizunguko yangu nenda kwenye mizunguko yangu kwa kutafuta pesa, niwe naangalia nyinyi, haina walinda nyinyi. Acheni bana mambo hayo, mshakuwa watu wazima nyinyi. Mtabidi mkae chini muelewane.
Acheni bwana mambo hayo. Afikia wewe dada, humu ndani naona pasha kushinda. Chukua vilago vyako na uondoke. Pelekea uje wewe vurugu haziishi.
Wewe unanipandishia kibesi kama nani? Wewe mwenyewe mundani tu unafugwa kama mifugo mingine. Tena siondoki ndo nishasema.
Unaona shemeji yangu ninapokuambia, nakwambia huyu ndani atakuwa aondoke. Unaona anavyokujibu mpaka sasa nyumba tujibu jibu za kabaje.
Sikiza.
Nimekwambia
Hebu sikiza shemeji,
Siondoki
pale shemeji huyo
hebu sikiza.
nishasema.
aondoke.
Mwenye nyumba hii mimi kaka yangu.
Shemeji aondoke.
Hata kama
Hebu tulia shemeji, hebu tulia.
Aondoke.
awe kaka yako nani yako nishasema siondoki na wala sitoki.
Hebu tulia shemeji, shemeji.
Anadharau huyu. Shemeji wangu dharau wewe tumtaki
Mshenzi
Hebu
tumbo lake mimba
wewe.
tulia shemeji,
yake.
Sana nakwambiaje
shemeji tulia.
Lile dharau tumbo
Hebu sikiza.
hapa ndani ndo nishafika.
lake lioni. Huyo
Hebu sikiza basi shemeji, hebu mwache.
Nishasema
si uondoke hili, si liondoke.
Hebu tulia, tulia. Hebu shemeji, hebu.
Uondoke ndio kwako. Unaona nakwambia.
Wewe. Achana na
Ondoka shemeji.
wewe nianze kuja kukuumiza humu ndani wewe.
Limezidi lazima aondoke ndani mwangu.
Hey, labda sio mimi humu.
Simtaki mwanamke wa mtu na mimba yake.
Wewe.
shemeji.
Ah.
Shemeji, yule tuachane naye.
Udada vipi huyu?
Alafu shemeji utakuja kuua.
Hey, usije ukanitia kesi bure.
Shemeji simtaki ndani kwangu, kwani mimba yake alipata ndani kwangu?
Shemeji wewe.
Sasa alipopata alipopata, aende alipopata mimba yake. Mimi simtaki, lazima aondoke shemeji.
Aka. Yaani unamuona mtu ana tumbo tumbo kama ile bado utakupiga naye shemeji.
Ndio aondoke shemeji, tubaki wenyewe humu ndani. Ah.
Shemeji unajua nini? Achana naye bwana. Achana naye, utakuja kuua bure.
Hii wewe shemeji vipi? Mimi kajua unaongea pointi gani? Unamuonea huruma yule ndugu yako? Mama yako mzazi wako muonea huruma?
Kama kweli shemeji. Mimi mwenyewe pale nataka nimzibue, pale nataka nimtandike. Ila nimeona huruma lile tumbo lake.
Huruma wa nini shemeji? Ungempiga yule, yaani yule ungempiga ili aondoke ndani mwetu, tumtaki shemeji, tubaki wenyewe.
Shemeji. Kweli shemeji lile tumbo ulioni.
Unamjua yule wewe? Akafe huko mbali.
Shemeji wewe, nyako mimi niue. Oh, ni hali yake ule mtumbo ule. Hasa kama ndo kama ningempiga kweli kweli, mpige kweli kweli. Sina ua. Nipate kesi, nifungwe.
Ndio nishakwambia hivi shemeji, asipoondoka yule kinyago wa kakako, humu ndani hakupikiki.
Unajua nini shemeji? Pale mimi ningemtandika. Pale ningemtandika. Ila shida ilikuwa kitu kimoja, nina njaa shemeji.
Ila shemeji, leo umenibaluzia mtu, leo umecheza kama pele, umegusa mule mule kwenye mshono shemeji yangu.
Lile trela, lile. Kichakami utaliona. Na vilago vyake angechukua angeondoka. Yaani sasa hivi angeondoka. Ila ndio hivyo shemeji yangu. Ya.
Mtoto wa kiume shemeji na jikaze. Nikajua shemeji yangu naongea pointi.
Mkua.
Yaani shemeji yangu kumbe kidume kumekuwa dhaifu hivyo.
Sasa shemeji hiyo sio point hiyo. Nina njaa mwenzio shemeji yangu.
Mtoto wa kiume wewe shemeji. Ila ngoja nikwambie shemeji yangu, hakuna siku umenichezea kitu kama leo. Leo umenisuzia mtu, leo umenikia mtu sawa. Shemeji yangu, leo utaenjoy. Leo nimefurahi kabisa. Moyo wangu uko kwatu.
Usiniambie.
Yaani leo shemeji yangu chips utakula. Unakula chips mimi na wewe sahani hizi mbili tu.
Na chips na mda shemeji. Bo.
Basi shemeji yangu leo chips utakula. Tena fanya ukalete.
Ndio maana sikupingi shemeji yangu, sikupingi miaka 100 shemeji yangu.
Fanya ukalete shemeji yangu. Kalete chips. No, sahani hizi.
Ha? Mitano. Usiniambie shemeji yangu.
Kachukua sahani mbili mimi na wewe tu. Huyo kinyago wenu mwacheni huko huko. Sasa ukajishaua huko, ukaleta sijui sahani tatu na kinyago wenu yule, sitaki, tutagombana.
Yule hali yule anashinda njaa yule. Atakuja atapata ndio. Sahani mbili.
Fanya haraka shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu, yule akai ile lazima aondoke.
Shemeji yangu umenifurahisha leo, umecheza mule mule leo.
Yule. Lazima aondoke shemeji yangu yule. Nitakuwa lakini ajija nitafanya yule aondoke.
Kachukua chips ya kula shemeji yangu.
Ile trailer picha kamili utaliona shemeji, ngoja nikachukue viazi nishibe.
Sawa shemeji yangu.
Hapo ajichanganya ndio tena barafu uone.
Sawa shemeji yangu.
Ngoja nirudi, usisogee sana shemeji yangu.
Mwambie yake kila kitu kwenye chips imo tuje tule shemeji yangu.
Usijali shemeji yangu.
Sasa tuchanganye hizo kwenye nyumba yetu. Aende zake hapa. Sio mtu kwenye nyumba yangu hapa. Mimba mimba. Alipopata mimba wapi huko? Ha, eti hajapata shida zake amalizie ndani mwangu kwenye mjengo wangu. Mimi humu ndani mwangu. Akae mtu mtaki kisha ama zake ama zangu. Akae.
Kosa langu silijui, hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?